Though transport by road is one of the common modes of transportation used across the world, road accidents remain a feral phenomenon. Statistics show that road accidents are a leading cause of death in Kenya, claiming an average of 29 lives out of every 100,000 people. According to official reports released by the National Transport and Safety Authority, some of the major contributors to high road carnage include speeding, reckless driving and overtaking, drunk driving, non-compliance with traffic rules, and use of non-designated crossing by pedestrians. These, however, are not the only factors that cause accidents on our roads. Some are beyond the road users' control. One of such factors is blackspots.
Kila mtu wakati anaposikia jina black spot ni pahali ambapo kunafanyika accident kwa mara nyingi.
In this project, we aim to map out and access notorious blackspots in 5 different counties. For each county, we have a focus group that helps us understand why certain areas are blackspots and what can be done to mitigate road accidents in the said locations. We start in Kiambu County, where a recent report by the NTSA reveals that Kiambu, together with Nairobi, has accounted for the majority of accidents that took place within the last 6 months.
Hapa mwezi ni ngumu sana. Tuseme ikimaliza sana ni wiki. Utasikia pamekufa mtu. Sana sana hii area ya Polysac na hapa tuko ni pahali pambaya sana zaidi na pale kwa leli. Yeah.
The report further says that there has been an increase of 9% compared to the same period last year. Along Thika Road, Engen, Kiandutu, and Gachororo are known to have notorious blackspots.
Unapata sometime hapa kuna mashule mingi ziko pande zingine pande ile. Unaona hata mtoto amegongwa. Haya, umekupitia hapa unaona hata mama wa soko ndio huyo amegongwa na gari.
In these areas, the major modes of transportation is boda boda, matatus, and lorries. According to the locals, speeding is one of the most common causes of accidents.
Sasa unapata kuna mtu anataka kuingia na pikipiki hivi na kuna gari imeoverlap inataka kwenda kusimama kwa stage. Sasa mwenye kwa barabara amempatia tu sign aingie, unapata mtu wa pikipiki ameingia na huyo ameoverlap pande nyingine anakuja kama amegonga huyo mtu wa pikipiki. Hiyo ndio accident inakuwa sana sana hapa.
Gari nyingi zingine zinapoteza mwelekeo, zingine pia hazina brakes. So wakati watu wanavuka hapa, unakuta accident bado zinafanyika na bumps iko.
Katito hadi pale Astro hakuna bump. So pakiweza wekwa bump ya speed, mtu akitoka huko mbio na mwingine akitoka huko, naona zitakuja tu zipatane, kila mtu ako nini.
It is in common place to see vehicles stalling along the highway. Unfortunately, some of the vehicles have succumbed to poor maintenance, which in many cases leads to fatal collisions. A good number of the road users are well aware of the general rules and safety measures. However, a few people are willing to follow the guidelines to the letter. In spite of having designated places to cross, you will see pedestrians crossing over the guardrails. We asked the locals what happens once an accident has occurred, and they had this to say.
Kuna accident ingine ilifanyika mbaya hapa ya mtu wa pikipiki akivuka lori kama hiyo FH kubwa ikamgonga, mmoja akakuwa kwa chini ya lori na mwingine ako kando hapo. Sasa watu venye walikuja wakaanza kusema hii lori lazima ichomwe venye imegonga watu hapa. Dereva akakuwa na ile nini, akaogopa. Akapita na huyo mwingine alikuwa chini.
Hata unaweza kuwa mtu amekuwa amepata accident hapa, mkaa karibu wanawa, huyo mtu mnamwangalia hapo. Sasa si wenyewe kama tuja kuwa kitu kimoja tumpeleke hospitali, huyo mtu atabaki kuisha tu.
Okay.
Yeah.
Sa hiyo time ya first aid inakuanga mbaya, unakuta vijana wamekuja kwanza wanafora, hakunanga first aid, labda tu akimbizwe hosi ama juu huku ni ghetto.
In a different part of the county, we meet James Mariga, a resident of Magina, who informs us that the locals put their lives at risk daily since they have to cross the road to access different facilities.
Kwa watu hapa wanategemea hii forest. Wanapovukisha mbuzi, ng'ombe, unakuta zinagongewa pale.
Watoto wanapovukisha kwenda kuchota maji chini wanagongewa hapa. Jambo la muhimu sana na ambalo limefanya hii black spot iwe sana ni hakuna mahali ya kuendea pale chini. Sasa ukiokoa pale kwa njia tunaita kimungu pale chini, inaweza punguza ajali inakuanga hapa. Tena unaona hapa kuna wakulima ambao wanavunia hapa, wanapovuka hapo wanagongwa. Juzi kuna mtu aligongwa hapa.
Weather conditions like fog and heavy rainfall make the road at Kimende a blind spot due to poor visibility. St. John's Lari Division Emergency Caregivers had this to say.
Mimi naweza kusema hii barabara ni black spot kwa sababu mahali kama town hakuna mahali ya kuvukia na hakuna ile mistari ambayo imechorwa ati hapa imetengwa ndio watu wavukie.
Mahali tuko, black spot ya hapa, mara mingi wakati wa baridi kuna kuanga na ile kinundu, na sometimes madereva hawaoni, na pia hata watu wakivuka, saa ingine mtu haoni gari kama inakuja juu ya hiyo kinundu.
Implementing proper signage and constructing footbridges will go a long way in ensuring that accidents are prevented.
Kama tuchukulia vijana wawili ama watatu wenye wanashindanga hapa kwa hii car wash, wafunzwe hiyo mambo ya first aid, wanaweza kuwa wanawasaidia kulingana na ndio wako kwa hii area sana sana. Kila siku watukosangi hapa. Kwa hiyo tunaona accident ikifanyika hapa, unaweza kuwa kama unajua kusaidia mtu na hiyo mambo ya first aid utamsaidia. Sasa unapataka kwa tunaondoa mtu kwa barabara, tunasimamisha gari, anabebwa, anapelekwa kwanza hospitali.
In Embu County, sharp corners, narrow bridges, no road signs, and human activities on the road reserves are some factors that increase accidents.
Hii barabara venye nimeiobserve haina mpaka nini zile zebra crossing mahali pa watu kupitia. Pia hiyo nayo inachangia. Halafu pia mabumps si mingi vile.
Ile kitu nataka kusema, hii njia ni kidogo, magari ni mingi, watu ni wengi. Sasa njia ikiwa kubwa ni sawa.
Boda boda operators are the main victims who get involved in accidents, as they are mostly knocked off the road by vehicles transporting miraa from Meru to Nairobi.
Hawajaenda shule na wengi wao ni watoto. Amepewa tu nyumbani, amechukua nyumbani, wengi wakitoka shule.
Drivers have also been put on the spot for not following the traffic rules.
Kuna magari hizi za miraa au kuna dhana kuwa miraa haiwezi, miraa lazima magari ni kama imekuwa ni dhana lazima ikimbizwe pahali inaenda ikupelekwa sokoni. Kwa hivyo speed unakuta wanapenda kukimbia sana. Na hivyo hivyo hata mapikipiki wakati wanapeleka hiyo miraa kwa soko ndio wapelekee au magari za miraa pahali huwa wanachukulia, huwa pia wao wanaenda mbio.
Naweza sema ajali ni mingi sababu kuna madriver wenye wanatumia hizi madawa za kulevya, hajui vile anaendesha gari. Kuna wengine pia hawajaenda training ya kutosha, hajui signs za barabara, unaona vitu kama hizo. Kama pale ni bend, hajui hapo ni bend, inafaa gari slow down. Ya anaendesha tu na ile spidi moja amekuja nayo.
Alafu kitu ingine ni competition. Magari zina compete, maybe zina compete kuchukua abiria ama ni time, na hiyo pia ina cause accident. Another, I mean, kitu ingine tena ni watu madriver na motorists, they don't want to recognize, I mean road signs. Hawataki kuangalia road signs and road marks.
To reduce fatalities in case of an accident, the locals suggested putting ambulances on standby, giving the first aiders enough gear, and working with public hospitals.
Then unaona huyu mtu ni wachache sana. So we would need more first aiders to be trained to ensure that Number one, tuko na responders on the spot.
In Meru County, we camped at Nkobo, Mukwiru, and Maili Saba. Here, the major forms of transport are matatus and boda bodas. Ignorance of the road users make these spots a black spot. The locals advise putting on road sign, construction of bumps, and ban of unroadworthy vehicles and boda boda as a way to promote road safety.
Na kupunguza hiyo speed itakuwa ni kuweka hii barabara bumps. Bumps wata slow. Itaenda polepole kabisa.
They also urge the government to encourage road users to follow the road rules.
Unajua hata madereva wengi hawasomi hizo signs. So wakisoma ajali itapungua.
Our next stop is Naro Moru in Nyeri County. Nyeri Karatina Road has spots that have registered high numbers of accidents over the years. The long history of accidents lead to death, injuries, and countless cases of looting and vandalism of motor vehicles involved in accidents by people pretending to be good Samaritans. According to our focus group, the major accident causes are recklessness, careless driving, and drunk driving. Road sign observation, bump construction, and enforcing the speed limit are some of the solutions that will go a long way in reducing road accidents in this county. Nyahururu in Laikipia County has boda boda, matatu, and lorries as the major forms of transport. In this area, the lack of bumps and guardrails contribute to making this site a black spot.
Kama tuseme barabara ya Nyahururu Ol Kalou Road, kuna hapa after 1 kilometer from town there is a bridge there, iko hapo pale juu, hakuna bump na ni black spot. Huoni ile gari inatoka ile side na hii ingine.
Pia pale Muthengera town inatakiwa tuwekewe zebra crossing, kivukio cha watu, alafu hapo iwe na sign ya slow down, manake tuna approach public area, iko town hapo haina warning, iko bump, inatakiwa hapo ndio una slow down. Ukiteremka hapo kwa dam, hiyo iko hapo kwa wanaume, haina guard. Hata in future ikikosa kuangaliwa mzuri, ni pahali inaweza tu gari inaweza tumbukia, eh? Either right or left, hakuna guards. Nataka hiyo barabara, hiyo ni barabara, ni damu iko on your left na kubwa, pande hii ingine iko mto, hakuna warning, hakuna guard. Hiyo ni pahali inatakiwa kuangaliwa sana.
The locals urge the government to set up road signage and ensure that only licensed riders use the road. Traffic police should also be strict when it comes to enforcing the law.